Ni promotion brother. Promotion yetu, japokuwa promotion yetu ilikuwa bado haijakaa vizuri, lakini tulikuwa tunajitahidi kwa ile kidogo yetu, lakini sasa hivi promotion yetu ni kubwa, nashukuru Mungu na tutazidi tu kupromote vitu vizuri, na kikubwa tu ni promotion, kuwekeza kwenye kazi yako. Ukisema hii kazi yangu kama hii kazi yangu naiamini, nataka ikuwe kubwa, wekeza tu promotion itakuwa kubwa nikizani. Mungu akisaidia itakuwa kubwa. Ukiona kwanza kwa mwenyewe, lakini ukisema tu wekeze promotion na kazi yenyewe ni mbovu, itakuwa ni vibovu hivyo hivyo. Watu wengi hakuna, yani wafuatiliaji watakuwa wadogo. Cha kwanza ni kuangalia na hali hapa kwetu blaza. Yeah, kuna madirector ambao wako chini na kuna madirector ambao wako juu. Na sasa hapo sisi tuliumbiwa kwa sababu ya kuinua watu wengine. Kwa hiyo tusiku tukaona mtu yuko chini na anajua mtu yuko chini na anajua inabidi tufanye nini? Tumuinue.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G. Bwana, siku ya leo tumekutana na mastaa hapa nyumbani, napiga na mastori kuhusiana na promo ambayo tumeisikia kwa mbali lakini haijawa rasmi. Kwa nini wanakuwa wanaficha ficha vitu? Watu wachie tupate maladha zaidi. Tutakwenda kuongea nao tuweze kujua yaliyojificha ndani ya moyo wao ambao wanatuficha sisi mashabiki tunakuwa tujui. Baki hapo HIGUAIN Media uweze kufahamu mengi zaidi. Mambo vipi?
Shwari blaza.
Mzima?
Shukuru Mungu.
Kinyonge sana.
Kawaida yangu sasa.
Kawaida.
Ndio.
Bo, tuambie mpaka sasa hivi tutarajie nini? Tunaona kimya sana.
Kimya ipo lakini vitendo vipo pia.
Vitendo vipo.
Ndio.
Tarajia nini mwezi huu hapa?
Mwezi huu tunakuja kwa kasi kubwa sana brother, sikufichi maandalizi ambayo tumejiandaa sisi kama sisi. Na pia Mungu ata bless tu itakuwa fresh, ndio. Ndio.
Na labda hapo hapo tu kuna vitu ambavyo tunavisikia kwa mbali lakini havijakuwa rasmi. Hebu tuweke kwanza wazi, hichi kitu kina ukweli ndani yake au ni kile ambacho wanakuwa na vipo watu tu TikTok fonaacha?
Kama kitu gani brother?
Kama kuna kazi ambayo unaandaa hivi safari, sijui inakuwaje hiyo.
Ipo nikizani umeshaona vitu ambavyo tumeposti post kwenye ma Facebook, Instagram na TikTok, ila TikTok sio sana kivile.
Ndio.
Ya, maana siku hizi kwa tumekataa kufagilia TikTok, maana tunaandaa kitu ambacho tutapost TikTok. Ndio maana tupost kwa TikTok sana sana. Ndio. Yeah.
Na safari mnaona mkija kuachia hapa na ngoma nyingi wasanii wameachia, haoni kama kutakuwa jam fulani hivi viewers kwa mashabiki?
Kwa watu wameachia ngoma afu na sisi brother, sisi siku zote tulikuwa tunaogopa mtu hapa. Hakuna mtu akututisha kisa wao wameachia na sisi tusiachie, no. Sisi tukipanga kwa kazi yetu tutaachia na tutaachia tu. Ndio.
Na vipi kuhusiana na gospel inakuwa na kasi kubwa kuliko bolingo hapa Nyarugusu? Wewe kama unaweza kutuambiaje kuhusiana na hilo?
Kama nyimbo gani ya gospel ambayo iko kasi sana?
Gospel, wasanii wengi wa gospel wanakuwa wanajituma na wanafanya kazi kubwa na zinakuwa zinaonekana zaidi, zinakimbiza kwa sababu ukiangalia nyimbo ya Fisto Achubo aliposti masaa 8 masaa 9 ashakuwa mke mbili, lakini tulitarajia ngoma ambayo aliachia Follow Bugatti nyuma pale ilikuja piga masaa 10 ikawa anafikiria K3. Unaona utofauti ambao uko hapa sasa na zamani, kasi inakuwa kubwa sana kwa mashabiki kwa waimbaji wa gospel.
Oh, bro, kuna tofauti ya kazi kubwa, afu kuna tofauti ya iti, kuna tofauti ya nyimbo, yani vitu viko tofauti. Kwa kazi ambayo anaweza kaposti Bugatti kama kipindi kwa kutembea, sio ndo kazi zake zote ambazo zitembee, no.
Ndio.
Na gospel bado wanajitafuta. So eti ndio imeshakuwa hapo, no, wanajitafuta, bado wanajitafuta na nawapa shukrani kwanza au nawaambia wazidi kufocus na ni vizuri. Ni vizuri kama watajaribu. Maana sisi blaza, sisi wanamuziki wa tuseme wa bongo Nyalo.
Bongo Nyalo.
Tunaweza kupambana si hapa toka zamani mpaka sasa hivi tu tunafanya vizuri tu blaza. So kitu rahisi. Kama na wao wanakujaga wanapotea, ndio wanakujaga wanapotea hivyo. Kama hiyo ngoma umesema ngoma moja, sijasikia nyingine. Kama ni hiyo moja ambayo imefanya vizuri, Gaja na Maybless tuseme. Ila sijasema ni kibaya, hapana. Gaja Maybless ko wazidi tu kupambana, ndo kazi, tuzidi tu kupeleka Nyarugusu yetu mbali kama hivyo.
Hivyo hivyo bana Ponga, mnakuwa na kitu chenu tofauti kwa sababu nikiangalia Yeyo aliposti ngoma baada ya siku moja, lakini Bugatti ilikuja akaachia ngoma ikawa ikamkimbiza moja kwa moja na kumpita mbali. Vile vile akaja Obio David Kizo akaachia ngoma, tukafikiri kuwa atakuja kufunika ile ya Bugatti, lakini bado tu Bugatti iko juu zaidi. Hii inakuwaje? Kuna siri gani hapa mpaka mnakuwa nakimbiza ngoma zenu zaidi ya wenzenu hapa nyumbani?
Cha kwanza ni promotion brother.
Promotion yetu, japokuwa promotion yetu ilikuwa bado haijakaa vizuri, lakini tulikuwa tunajitahidi kwa ile kidogo yetu, lakini sasa hivi promotion yetu ni kubwa, nashukuru Mungu na tutazidi tu kupromote vitu vizuri, na kikubwa tu ni promotion, kuwekeza kwenye kazi yako. Ukisema hii kazi yangu, kama hii kazi yangu naiamini, nataka ikuwe kubwa, wekeza tu promotion, itakuwa kubwa nikizani. Mungu akisaidia itakuwa kubwa. Ukiona kwanza kwa mwenyewe, lakini ukisema tu wekeze promotion na kazi yenyewe ni mbovu, itakuwa ni vibovu hivyo hivyo. Watu wengi hakuna, yani wafuatiliaji watakuwa wadogo.
Bana Ponga, mnakuwa mnazingatia sana prom kuliko kwa amini Mungu tunakuachia kazi.
Ndio. Cha kwanza hii ni kazi. Pia Mungu alikwambia asiyetumika na asile. Sisi tunatumika na ndio maana tunawekeza promo. Yeah. Ndio.
Yaani mnatumika na mnatarajia Mungu yupo nyuma na mnawekeza prom.
Ndio maana mwenyewe alisema asiyetumika na asile. Najilinde na mimi nitakulinda. Kwa hiyo tunajilinda kwanza kwa ile promotion ile na yeye ile kuona nguvu yetu. Mungu anaangalia huyu mtu mbona anapambana sana, acha na mimi sasa nimuongezee kitu. Ndio. Lakini ukikaa kaa hivi eti Mungu atanipa blaza. Hakuna.
Na mwanzoni mlisema kuwa mzingatie sana TikTok. Kuna ngoma ambayo unatarajia TikTok hapo nyuma mtapromo zaidi. Hivi siri ni ipi ambayo mnasababisha mpaka mna stop kwanza kazi kupromote kwenye TikTok? Au mkumetokea matatizo ya kupiwa copyright au kuibiwa account?
No, sisi TikTok tupo lakini hatupo kivile. Kama mimi mmoja TikTok nipo sana. Mimi nipo sana kuingia kwenye ma live kuongea na mashabiki zangu. Pia nipo na post post tu ma vitu ambayo kwa mfano naongea. Ya, lakini tuseme ti ni posti kazi. Hamna. Hamna kazi, si posti kazi yote TikTok, Bugatti hajaposti kazi yote. Tofauti tuna ile mboya mboya vipi? Na live sana. Ndio sana kabisa. Tunaingia live sana kwa maanisha mashabiki wazidi kusogelea nini TikTok yetu. Ili muda ambao tutakuja kuposti nini ile kazi ambayo tunaandaa sisi TikTok ikuwe na kushikiliwa na ukubwa, afu mafansi wao wengi, ufuatiliaji huo mwingi. Ndio.
Asante. Kwa hiyo tutarajie lini ambao mtakuja kuachia rasmi hii ngoma ambayo tunasubiria kwa hamu, kwa sababu tunaiona tu kwenye posti zenu za Instagram, so zaidi sana ni WhatsApp. Clip fulani mnakuwa mnatia, mnaachia kwa muda masaa 24 na katika inapitika. Tarajia lini ambayo itakuwa rasmi ambayo tutakuja kupata utamu na ladha kamili ya mziki?
Kuhusu masuala ya kupost nyimbo sasa hivi haijakuwa tuseme haijakuwa nani, haijakuwa really kivile, ila challenge Mungu akibless tunaanza kesho challenge TikTok, God akibless tunaanza kesho challenge, tunapata challenge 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 challenge, kifikia tunaona hapa umefikia promotion inaweza kuna posti, tuendelea na kupromote.
Mashabiki wanakuwa wanalalamika sana, wanasema kwa nini mnakuwa hamfanyi kazi nyingi sana na Spy, mnakuwa mnafanya kazi moja kwa muda, kazi moja labda kwa mwaka, inatokana na nini?
Cha kwanza ni kuangalia na hali hapa kwetu blaza. Yeah, kuna madirector ambao wako chini na kuna madirector ambao wako juu. Na sasa hapo sisi tuliumbiwa kwa sababu ya kuinua watu wengine. Kwa hiyo tukaona mtu yuko chini na anajua mtu yuko chini anajua inabidi tufanye nini? Tumuinue. Unaona, cha kwanza hicho. Alafu cha pili tunaangalia mandhari ya kubadilisha aina ya video.
Kwa hiyo
Spy ana aina zake za video, director mwingine ana aina zake za video, Pelva, Seme Sebastini, nani Tolo Pro, ko tunaangalia namna ya kubadilisha na video, na cha mwisho ni kuangalia namna gisi mnavyopokelewa blaza. Unaweza kuwa na Spy anajua sana lakini ongeaji wake kwa mbovu. Spy anajua ongeaji wake kwa mzuri. Ko Spy nani Spy ajui, kwenda Spy ajui ongeaji wake kwa mzuri, ndio hivyo, ndo maana tunakuwa tuna change ma director, ndio kama hivyo ndio.
Yeah. Asante. Labda nikuache, kuna swali moja ambayo inasumbua watu mpaka sasa hivi. Watu wa gospel wanakuwa wanadai kuwa wanapeleka kiembe to the hold. Je, ili swali nyie kama nyie mnakuwa mnalipokeaje na wana kweli ndani yake?
Sasa mimi brother, mimi sio kupinzana na gospel, wana gospel wanaimba vya kwao na sio watu wanaimba vya kwao. So wana gospel wanalalamika, wao wanamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu.
Lakini wanaimba mkibembe.
Sasa nakubali, lakini sio wao wanakuja kulinganisha mtu ambaye anaimbia Mungu, sio kulinganisha na sisi hatuwezi kulinganisha na wana gospel brother. Sisi tunaimba vya kwetu na wanaimba vya kwao. Kwa hiyo ukitaka kulinganisha, linganisha sisi kwa sisi. Wana gospel wanapeleka mbembe tuzoldea wapi, washafika wapi brother?
Kwa hiyo inakuwa maneno yao tu
Kwa hiyo wakifanya eti moja, mfano hii nyimbo ambayo nimeona mimi sikuwa kinafanya semaga kweli brother. Nimeona nyimbo hapa jana, ilikuwa jana kama ndo Fisto.
ya Fisto Achumo.
Nimeona yani nimeona tu kwenye nani TikTok yangu, nikaipenda, nikaenda kuifuatilia.
Ni Fisto Achumo ndio anaitwa. Kwenye
Nikaipenda pia mamangu akaipenda, tukaanza kusikia wote, ndo hadi hivi nimeipenda, nimekubali tuseme.
Yaani nyongo moja ambayo ndio ikubali ya gospel kutoka
Ndio ingali favorite yangu kwa nyimbo zote, lakini ingali favorite yangu kwa Kwa mwezi huu. Eti kwa mwezi, kwa siku hizi mbili.
Kwa siku hizi mbili.
Lakini sio useme tu kwa sababu amefanya mimi nimependa ndo nifanye kama tu ameshazidia watu ambao wameshafanya vikubwa huko, no.
Kwa hiyo ndugu yako toka atoke kwenye Wanaponga na akaenda kujikata mwenyewe ngoma zake za gospel, hajawahi kupenda hata moja.
Nishaipenda. Japokuwa ni nyimbo ambayo tumefanya wote, tumeandika wote, lakini niliipenda. Ile ya kwanza ile ambayo kuimba Nyago ile.
Ulipenda kwa sababu ulipenda kwa sababu unaandika wote.
Ile nyimbo brother tulikuwa tumeshaandika wote. Mimi ile verse ambayo aliimba ule sister, ule dada ule, verse yangu ile. Ule mwanamke ilikuwa ni verse yangu.
Oh.
Ndio. Lakini
Na jinsi alivyoimba yule dada kweli umeona itendee haki kama ulivyokuwa unipanga wewe?
alijaribu, lakini mimi nikisema eti niposti kipande changu ni kikali zaidi brother. Yaani bado alikuwa kufikia kule ile target ambayo mimi nilikuwa nimetarget ya kuifikia kabisa.
Hajafikia.
Lakini alijitahidi sana.
Jitahidi sana.
Najua. Ndio.
Haya bana. Basi asante kwa muda wako. Hii hapa ni Higuain Media. Labda niseme tu tutakuwa tunasubiria hiyo siku ambayo mtaanza kesho challenge zenu, na baada ya hapo tutakuja kuwafuatilia zaidi kuweza kujua lini nitaachia ngoma, kwa sababu watu wana hamu kubwa sana, shauku kutoka kwenu, vitu vizuri ambavyo vinakuwa vinapatikana kwenye upande wenu Wanaponga. Kuna neno ambalo unaweza kaambia watu mpaka sasa?
Nawapenda na mzidi kunipenda pia. Shukrani zangu kwenu ni kwanza kunifuatilia toka gesi nilianza kwenye tasnia ya Kibembe mpaka sasa hivi mko na mimi sambamba, japokuwa kuna wengine ambao wameshaenda huko pengine kwao, na nazidi tu kuwapa shukrani zangu. Pia naomba mzidi kunifuatilia Young Fisi, Bana Ponga, ndugu zangu wote ambao wanatuzunguka pia, tuseme tu kwa ujumla itakuwa kitu kizuri sana.
Asante.
Ndio.
Unasema walikuwa kufuatilia toka unaanza Kibembe mpaka sasa hivi. Vipi sasa hivi umeshaacha? Toka kipindi kile kwa kufuatilia
Ambao walikuwa wanifuatilia kipindi kile mpaka sasa hivi nawapa shukrani, wazidi kunishika mkono na waendelee hivyo.
Kibembe Kwa hiyo umechange sasa hivi unakuwa international language, sio tena Kibembe.
Ndio hivyo, ambao walikuwa wanifuatilia Kibembe mpaka tunafanya muziki wa Kibembe blaza. Mimi siwezi nikaacha muziki wa Kibembe nyuma, no.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ulikuwa na Young Fisi, ulikuwa unamsikiliza maneno yake, alikwambia kuwa kaa chonjo, kesho kitu kinaanza kuandaliwa, na akaja kuambia kuwa watu wa gospel wapunguze mbwembwe, kamdomo kana wake pendezi zaidi. Walianza mziki mbele yao na waweze kulinganishwa na wenyewe. Wenyewe wanafanya mziki wa kidunia na wenyewe wanafanya mziki wa Mungu. Kwa hiyo wanazidi kuwakilisha Kibembe to the world, sio wenyewe. Waache mbwembwe, inakuwa inaponza zaidi. Akwambia kuwa madirector wa hapa wanaweza wote, lakini anafanya na wale wengine ambao wanakuwa kidogo hawajakuwa nafasi ya juu, na wenyewe waweze kufika juu ili na wenyewe wapate kipato kidogo kidogo. Bwana, asante kwa muda wako. Hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G, tukutane muda mwingine. Chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.